Kwa maana tumepoteza askari wangapi na raia wangapi na silaha ngapi zimeporwa. Nimeshamwachia Kamishna Kova wa kanda maalum ataitoa katika utaratibu ule wa kawaida wa taarifa za jeshi la polisi muda wowote kuanzia sasa. Bado wana compile details jinsi tukio ambalo limetokea. Lakini mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, kwanza napenda kutoa pole sana kwa jeshi la polisi na kwa Watanzania kwa ujumla kwa kupoteza askari wetu ambao wamepoteza maisha wakiwa kazini, wakiwa wanatoa huduma muhimu kwa wananchi ambao walikuja kuleta malalamiko yao au matatizo yao katika matukio yaliyokuwa yamewasibu. Lakini vile vile nitoe pole sana kwa wananchi wengine ambao vile vile walikuwa mle kituoni wakitoa maelezo ya matukio yaliyotokea katika maeneo yao na wao wamepoteza maisha. Kwa hiyo ndugu zao nawapa pole sana. Ni tukio ambalo si la kawaida na hakuna mtu aliyelitegemea kwamba tukio la aina hiyo linaweza likatokea katika kituo chetu cha polisi chochote kile katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na hii inatupelekea kwamba lazima sasa tuanze kuchukua tahadhari kwamba matukio ya namna hii kama mlivyosema yameanza kuwa yanaota mizizi. Lakini niseme tu kwamba swala hili la ulinzi na usalama ni swala la kila mwananchi. Kama kulikuwa na wakati fulani, unajua kuna mambo mengine huwa tunayapuuza, tunayatekeleza, tunayatelekeza, lakini huko nyuma katika kitabu chetu cha mwongozo wakati ule TANU, marehemu baba wa taifa alisema ulinzi wa nchi hii ni wa kila mzalendo, wa kila Mtanzania. Sasa lazima turejee huko kwamba sasa lazima tuanze kuhakikisha kwamba tunasaidiana na jeshi letu la polisi, tunasaidiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kufichua njama zozote zinazofanyika dhidi ya raia na mali zao. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Sasa hivi lazima tuzibe hizi nyufa, na wenye kuziba nyufa si polisi. Maanake tuna tabia sisi wa Tanzania ya kuliachia jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama majukumu yote ya ulinzi wa mali na maisha ya Watanzania. Lazima tubadilike kwamba ulinzi ni wetu sisi wote. Kila Mtanzania anayejua kwamba kuna Mtanzania yoyote wa rangi yoyote wa aina yoyote anaashiria uhalifu wa aina yoyote au kudhamiria kutenda tukio ambalo ni ovu litakalohatarisha maisha, lazima tulifichue, kwa sababu kadri tunavyowaficha ndivyo tunavyopata madhara. Mathalan, wananchi waliopoteza maisha hapa ni wananchi ambao hawakuwa na hatia yoyote ile. Amekuja hapa kabisa kabisa kwa nia ya kufikisha tatizo lake kwa jeshi la polisi ambalo ana imani litashughulikia tatizo lake, lakini amepoteza maisha bila kutegemea, bila kutarajia. Lakini hawa wanaofanya uhalifu ni watu tunaoishi nao kila siku, tunakula nao, wengine mnakunywa nao pombe, vilevi katika mabaa, mahala popote, tunawafahamu. Na kama nyendo zao hazieleweki, ni vizuri hata kama huna uhakika ukatoa tu taarifa kwa jeshi la polisi au chombo chochote cha ulinzi na usalama, kuna mtu fulani wa aina hii, nyendo zake tuna mashaka nazo, hebu fuatilieni. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumewasaidia sana wenzetu wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kujaribu kufuatilia matukio haya. Lakini tukikaa tukasema kwamba hii ni kazi ya jeshi la polisi, kwa kweli tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu.
Pata kuwa na mshindi, na siku zote majambazi haya yataendelea kupata ushindi kwa sababu raia na wananchi hawatoi msaada unaotakiwa katika kuwafichua. Wapo wananchi wanaotoa taarifa na zikipatikana jeshi la polisi linazifanyia kazi, wanakamatwa. Jeshi la polisi limeshakamata watu wengi sana, limeshakamata silaha nyingi sana, lakini hawafanyi kwa kuota. Wanahabarishwa na wananchi na raia wema wa Tanzania kwamba mahala fulani kuna kitu hiki hiki, na kweli wakienda wanakuta silaha zipo zimefichwa kwenye vungu, zimefichwa mahala pengine ambapo pengine kuna maeneo mengine ya ibada wanakuta watu wameficha. Kwa hiyo tusidhani wale wote wanaokwenda katika nyumba za ibada au wote wanaohudumu katika nyumba za ibada zozote zile, ziwe za Wakristo ziwe za Waislamu, tusifike tunasema basi hawa bwana wanakwenda kwenye ibada ni watu wa Mungu, hapa ni mahala patakatifu. Hapana, lazima sasa tuanze kutia mashaka katika mambo yoyote ambayo yanaweza yakasababisha Watanzania tukaishi maisha ya wasiwasi. Tanzania tumezoea amani. Watu wengine hata majirani wanaposikia sasa Tanzania nako hata vituo vya polisi sasa vinavamiwa, kwa mfano hii Stakishari nadhani kitakuwa katika muda mfupi tu kitakuwa ni kituo labda cha tatu cha nne kuvamiwa katika wakati mfupi sana. Haikuwa kawaida. Hawa watu si wa kawaida, lazima tuwafuatilie, na hawawezi kufuatiliwa na jeshi la polisi peke yake au na vyombo vya usalama. Ni sisi wa Tanzania wote. Tunapotia mashaka ya aina yoyote, tusipuuze kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatuguide kwenda kufikia mahala ambapo tunaweza tukafichua hawa wenye dhamira mbaya ya kuvuruga amani ya nchi yetu, ya kuvuruga utulivu wa aina wa wananchi wetu na mali zao. Lazima tushikamane katika hili. Tusiposhikamana, hawa wahalifu wataendelea kuwa washindi kila siku. Rais wetu aliwahi kusema wakati anaingia madarakani, hatuwezi kutishwa na kutawaliwa na hawa majambazi ambao wanatisha amani ya wananchi. Lakini kama nilivyokushasema na nasisitiza tena, hili haiwezi kuwa mwarobaini kama wananchi wenyewe hawashiriki kikamilifu.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pengine kwa namna ambavyo umepata maelezo na kwa namna ambavyo umeona tukio lenyewe, tulichukuliaje kwamba ni tukio la ujambazi, uhalifu ama ni tukio la kigaidi?
Mimi niseme tu kwamba kama nilivyosema, taarifa sahihi ya mwenendo mzima wa tukio lilivyotokea watatoa wenzetu wa jeshi la polisi. Lakini mimi niseme tu kwa hatua hizi za awali tuchukulie kwamba haya ni majambazi ambayo yanaweza yakashughulikiwa na wananchi kwa urahisi sana, kwa sababu hata vyombo vinavyotumika, pikipiki zao na nini, watu wanazifahamu. Si kwamba hawa wamekuja hapa hawajulikani, wanajulikana, na vyombo wanavyotumia kila siku vinajulikana, nyendo zao zinajulikana. Lakini tatizo kubwa ambalo sasa hivi Watanzania tunalo kwamba hatutaki kutoa taarifa ambazo zinaweza zikawasaidia wenzetu wa jeshi la polisi kufuatilia kwa karibu sana. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama sitaki kulisema swala hili ni la kigaidi au swala hili ni la aina yoyote. Mimi bado nasema hawa ni majambazi, walikuja walikuwa wanatafuta silaha ili waweze kuzitumia katika kutimiza malengo yao ya ujambazi, kupora katika institution hizi za fedha, kupora watu mali zao, kupora kwenye maduka ya M-Pesa na kadhalika. Kwa hiyo hawa mimi naweza nikasema wana malengo hayo. Kama kuna malengo ya ziada, sasa hayo jeshi la polisi linaweza likatoa tathmini yake kwa baadaye, lakini na wananchi sasa kama watatupa mrejesho mzuri, tunaweza tukafikia mahala tukasema huu ni ugaidi au huu ni ujambazi wa kawaida. Lakini wananchi wakikalia hizi taarifa basi tutaendelea kunung'unika bila ya kufikia hatima iliyo nzuri. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha. Hata idadi ya silaha zilizochukuliwa mkilisikia hazifurahishi, zinatisha na zinaweza pengine zikawafanya wananchi wakawa na hofu. Lakini niseme tu kwamba wananchi wasiwe na hofu yoyote. Ni kweli silaha zimeporwa, lakini jeshi la polisi linaendelea kuwasaka hao wahalifu.
Na hakika watafikia mahala pazuri pa kuwabaini hao na kuwakamata na kuzirejesha hizo silaha mikononi mwa jeshi la polisi ili zisiendelee kutumika katika uhalifu mwingine.
Asante.
Nawashukuru.
Asante.